Kuna mahali huwa tunakosea ama kuna mahali hatujipeleki mahali panastahili. Tukikaa sana bila kusikia neno la Mungu, tunafifia ndani ya roho zetu. Ni ukweli ama ni uongo? Tukikaa sana bila hata kutaja yale mambo Mungu ametutendea, kuna wakati nafikiaga inakuwa kama ni kawaida tu. Lakini wakati tunakuwa watu wa kuenzi ama kutamani yale Mungu ametenda, inatupeanga moyo mwingine ya kuona hata yale ambayo yako mbele zetu atatenda. Ni ukweli. Leo nataka kuhubiria watu ambao wameokoka, watu ambao wanajua na Mungu wao, watu ambao wako tayari kusikiliza neno la Mungu na kutenda kama mapenzi yake. Shuhuda zenye zimejaa ndani ya hii nyumba ya Mungu zikitolewa hapa zinaweza kazi kama zimegeuka zigeuzwa kuwa mawe, haziwezi toshea kujenga nyumba hii tosha ya mama Kanyi. Inaweza kuwa mingi zaidi. Mbona nikasema hivyo? Wakati mmoja na pole dada. Wakati mmoja nikatoa ushuhuda hapa na dada moja. Shuhuda zilikuwa kama tatu hivi. Na nikaanza kuwaza, Mungu wangu, it's like umetutendea, umetenda, umetenda, lakini tumezoea. Wengi hapo wangekuwa kwa kaburi, lakini bado mko hai, mnapumua hewa. Mko bado na matarajio ya miaka inakuja. Lakini watesi wenyu waliwekwa kwa kaburi miaka iliyopita. Na imefika kiwango watesi wenyu wanatoka wanamuomba msamaha kusema nilikufanyia haya, badala ya kuja kwako ilikuja kwangu. That means ukuu wa Mungu inaonekana kwa hii nyumba. Na ni wakati tuanze kwenda na njia za Mungu. Ni wakati tuanze, kama hata tunanena tukijua ulitenda yale, hata haya yako mbele yetu tutatuwezania. Wakati Israeli walikuwa wanapelekana na Mungu, kabla tuingie kwa neno, kuna jambo Mungu wao alikuwa akitenda, hata ukienda vitani unajua umetushindia kwa hawa, hata hawa si kitu kwako. Lakini at times wakati tunazoea ama wakati walienda wakizoea sana kuzoea mambo ya Mungu, ilifika kiwango wakakosa hiyo ukuu wa Mungu kaza ukaja ukawa kama haonekani ndani yao. Nasi naombea kila mmoja wetu ukuu wa Mungu uwe ndani yetu, ili hata kama nikigonjeka najua Mungu wewe ndiyo mponyaji. Mungu wewe ndiyo utafanya haya na haya. Wakati vita inakuwa kali najua Mungu utanishindania. Wakati inakuwa kuna njaa najua Mungu hakika utanilisha. Tukishakuwa kila wakati na wakati tunaambia Mungu hivyo, si kuteta, tunamrudishia shukrani kwa yale ametenda, hata yale alitenda before. Siwezi kushibia siku ya leo na kesho na kesho kutwa, alafu ikifika siku ya saba uweze kusema ni kama nimekuachilia, unless wewe mwenyewe ujielewe. Lazima tuanze kuiga njia za Mungu na kujua ni gani nini anapendezwa nayo. Nyinyi ambao akina dada mmeolewa, kuna wakati mnafikanga nyumbani unasikia, unajua mzee wangu hataki haya na haya. Na unajua nikishapita hii laini tutakosana. Na inakuwa kiwango kwamba tukiongea na dada huyu anambia kwangu si kwako. Kwangu najua mume wangu anataka ABCD. Kwangu nikitenda haya ni kinyume ya mapenzi yake na nyumba yangu itaporomoka. Na unaiga hiyo maneno mpaka uzee wako. Kumbuka hamkuzaliwa pamoja, mlipatana mkiwa watu wawili wakubwa. Lakini nafika kiwango mnaingiana kama zile chuma zinafungangwa pamoja na dai. Zinaingiana. Na inakuwa nyinyi wote mko kitu kimoja. Mawazo yake inakuwa mawazo yako. Mapenzi yako inakuwa mapenzi yake. Na hata hivyo Mungu anataka mapenzi yake, hiyo ndio mapenzi yetu. Akisema haya ni mabaya, tunawachana naye. Akisema njia yangu ni hii, tunaenda hiyo njia. Hatuishi kwa Mungu miaka 20, miaka 50, na tujue kwamba hatujajua anapendezwa na nini, unless hatuko ndani yake. Lakini kama tuko ndani yake, tutaiga yale yaliyo yake. Tuingie katika somo siku ya leo. Nataka wakati tunasoma hiyo neno tuanze kuwaza Israeli vile walifanya na ile njia tunaenda, ili tuone ni nini tunakosea Mungu wetu. Tuingie kitabu ya Samueli. Kwa Samueli. Ukifika tuanze kusoma hapo kuanzia 4.
Chapter.
Chapter 4. Chapter 4.
Na rĩrĩ, Aisiraeli magĩkiumagara mathiĩ ita makahũrane na Afilisti, makĩamba hema ciao hakuhĩ na Ebeni-Ezeri. Nao Afilisti makĩamba hema ciao Afeku.
Afilisti magĩkĩnuna ita ciao Afeku mahũrane na Aisiraeli. Na rĩrĩ, ita yathenganĩrĩrwo-rĩ, Aisiraeli makĩhũrwo nĩ Afilisti, nao makĩũraga ta andũ 4,000 a Isiraeli arĩa manunĩte ita kũu kwarũagĩrwo werũ-inĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mainũkire kĩraaro-inĩ-rĩ, athuri a Isiraeli makiuga atĩrĩ, Jehova agĩtũmire tũhootwo nĩ Afilisti ũmũthĩ nĩ ũndũ kĩ? Ta rekei tũgĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, tũrĩrute Shilo, tũrĩrehe gũkũ tũrĩ nĩgetha rĩikare thĩinĩ witũ, nĩguo rĩtũhonokie rĩtũrute moko-inĩ ma thũ citũ.
Bwana asifiwe. Fikisha hapo kwanza. Tuone kwa Kiswahili. Nalo neno la Samueli likaja kwa Israeli yote. Basi Waisraeli walitoka kwenda kupigana dhidi ya Wafilisti. Waisraeli wakapiga kambi huko Ebenezeri, nao Wafilisti wakapiga kambi huko Afeki. Wafilisti wakapanga safu za majeshi yao kupambana na Waisraeli. Wakati vita vilipoonea, Waisraeli wakashindwa na Wafilisti ambao waliwaua askari wa Israeli wapatao 4,000 kwenye uwanja wa vita. Wakati okay, tufikishe hapo. Hapa tunaona taifa teule la Mungu imeingia ndani ya vita na wale watu hawajui Mungu. Nataka kukompea wenye ambao wanaelewa Mungu ni nani ambao na wenye ambao wanaelewa miungu. Hawa tumaini lao Waisraeli ilikuwa Mungu, Mungu wa mbingu na dunia. Alikuwa ni yule Mungu aliongea na wao kutoka pale Misri, akawaambia nawatoa katika ile tanuru la moto. Tanuru ya kunyenyeshia chuma moto ni ile ambao ile shida walikuwa wanapitia zilikuwa zaidi. Akaweza kuwatoa pale akawapeleka nchi ambao itiririkao na maziwa, iko na maziwa na asali. Wakati huu wameingia ndani ya vita. Baada ya kuingia ndani ya vita, wamekuwa wakishindwa na wale watu hawajui Mungu. Si ya kwamba Mungu alikuwa ati haoni yale yanaendelea, lakini ni kama walikuwa wameonyesha Mungu wao mgongo, na ikafika kiwango naye Mungu akaonyesha mgongo. Nataka Wakristo tujiulize wakati mwingi, kuna vita mingi tunaingia na tunashindwa, tukisema tu Bwana asifiwe. Kuna vita mingi tunaingia na hatuwezi shinda. Si ya kwamba Mungu hajui zile vita tunapitia, lakini wakati mwingi tumetoka kati ya njia zake. Tukishatoka ndani ya njia zake, hakuna wakati tutamuita atupiganie. Kuna mtu mmoja tu ataita na Mungu amjibu. Maelfu yataita Mungu na aseme siwajui, ama ni kama mmetoka kwa ndani ya njia zangu. Nataka siku ya leo tuanze kujiuliza ama kujirudia. Ni nini hii yenye hatuendi naye yenye Mungu? Ni nini Mungu amesema njia zake tufuate na tufuate? Shauri wakati mwingi tunaingia katika hali ya udunia. Ya dunia inakuwa very easy. Ya dunia inakuanga tunaweza ongea maneno ya Mungu hapa hapa saa hii saa hii. Tukishatoka hapo, tukishavuka ile gate, kufika pale chini ya dunia already tumejivika hiyo ya dunia ndio tuko nayo. Siku ya leo Mungu haongei kuhusu wale watu watakuwa wanamkimbilia saa ile wako na shida. Haongei kuhusu wale watu wanamkimbilia saa ile wako na mahitaji. Anaongea kuhusu wale watu anapelekana na wao. Yesu akapelekana na mitume. Si kwa sababu alikuwa na pesa anapea wamfuate, lakini yale mambo alikuwa anatenda yeye akiwa mwana wa Mungu, ilifika kiwango akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Nasi lazima ifike kiwango tuseme kwamba akiwa ametuvukisha mahali tumevukishwa, huyu Mungu ndio tunataka. Hatuendi kutafuta Dagon ama miungu mingine. Siku ya leo tuna Wakristo wengi wako na kilio. Tuna wengi wamegonjeka. Tuna wengi hata wanafukuzwa mahali ya kazi wanafanyia. Kuna wengi mali yao imepotea. Lakini wakienda kwa Mungu, Mungu hawajibu. Nataka tuangalie hii mfano wa Wanaisraeli. Wameingia kwa vita, wako na mtumishi wa Mungu Samueli, lakini bado hawajasaidika. Sio kwamba Samueli alikuwa haongei na Mungu, lakini wana wa Israeli walikuwa wametoka njia za Mungu. Siku ya leo ni wakati tujirudie, wakati dunia imechanganyikiwa, wakati dunia imekuwa udunia ndio mwingi kuliko Ukristo. Lakini jina la Mungu tunasema bado ni Mungu tu. Lakini yeye hatabadilika kwa sababu sisi tumebadilika. Hata kosa kuitwa Mungu kwa sababu sisi wenyewe tumetoka njia zake. Ataitika Mungu hata kama ni watu wawili, watatu, wanne. Amen. Najua hii ni kali kwenu kwa sababu Mkristo, watu wengi hataki kuambia vile mambo ya Mungu. Lakini as far as Biblia inasema, tutasema mambo ya Biblia. Ya dunia hiyo itaenda kujua mahali dunia iko. Lakini ya Mungu tunaiga ile ya Mungu ambayo inatakikana. Na neno la Mungu nataka tuanze kuona Nini hii Mungu alikuwa amewaahidia? Kama vile nyinyi watu wana Victory, kuna mengi Mungu ametuahidia. Kuna mema na mazuri Mungu ametaja juu ya kila mmoja wetu. Na inastahili tujiulize maswali moja. Akiwa kuna wakati tulilia tumefungwa, akatufungulisha. Tukalia hatuna chakula, akatupea chakula. Tulikuwa hatuna, ametupokeza. Tulikuwa nyumba zingine ukikaa usiku unasikia kuna vitu vinatembelea juu ya roof zetu. Ilikuwa kuna wakati hata ukienda kwa barabara unasikia ni kama kuna kiroho ni kama kuna vita inaendelea na kumalizia hiyo vita. Imekuwaje tumuonyeshe Mungu kwa wakati huu? Nataka tujipima na Wanaisraeli. Yale walitenda, yale walifanya, yale ambayo haikuwa ya Mungu. Ili wakati tunasema Bwana asifiwe, kitu ya kwanza ni kujihoji ndani ya roho zetu. Tunafanya asifiwe ndani ya roho zetu ama ni mwili inasifiwa? Unajua ulimi inasema inaweza fanya anything. Ulimi inauanga na huwa sio yeye inaua, ni mikono inaua. Ulimi inainua mtu na ile kwamba si ya wenye inamuinua, ni Mungu tunaomba anainua mtu. Siku ya leo nataka tujihoji ndani ya roho zetu. Tumekuwa na huu Mungu miaka na miaka. Tumeona matendo yake makuu. Tumeona wema wake, tumeonja uzuri wake. Leo tukitaja mambo ya Mungu, hakika madunia kuna mataifa yanasema kweli Mungu wa Victory ni Mungu, na tusije kumwaibisha. Neno inatuambia wameshindwa kwa wakiskani 4,000 wameshindwa. Si hatuambie Wafilisti walikuwa wangapi. Maybe hawako wamefika hiyo 4,000, lakini ilibidi washinde kwa sababu Mungu hakuwa na Mungu wao. Kuna wakati miungu inaonekana kama ndio inatawala kuliko Mungu wa Kristo. Na Mungu ni yule wetu, hawezi shindwa, hawajishindwa. Nataka tuangalie ni nini hii yenye hatuendi kwa njia za Mungu. Ni nini inafanya hatuache? Aya, sitasema mfunge hapa, lakini nitasema muende Exodus kwanza. Exodus kidogo tu. Exodus nataka tuangalie, nataka Exodus tuangalie katika Exodus 23. Exodus 23 tuangalie kuanzia hapo 27. Tuone yale aliyoahidia kama vile tumeahidiwa sisi wenyewe. Unaweza soma kama umefika.
Nĩngatũma ũhoro wakwa ũrĩa ũguoyohanagia ũkũgĩage mbere, na nĩnganyaririthia ndũrĩrĩ ciothe iria ũgakinya gwacio, na ndũme thũ ciaku ciothe ikũhutatĩre ciũre. Ningĩ nĩngarekia magi me mbora mathiage kũu mbere yaku, makaingate Ahivi na Akaanani o na Ahiti makweherere.
Bwana asifiwe. Tusikie kwa Kiswahili. Nitapeleka utisho wangu mbele yako na kufadhaisha kila taifa utakalolifikia. Nitafanya adui zako wawe wote wakupe kisogo na kukimbia. Huyu ni Mungu anawaahidia. Kumbuka hawakuomba Mungu awe promise yote, lakini Mungu aliona inastahili. Alijua mbele zao kuna adui, kama vile anajua mbele zetu kuna adui. Alijua mbele zao kuna vita, kama si vile anajua mbele zetu kuna vita, lakini amewaahidia ushindi. Amewaahidia yale mambo yenyewe hawangetarajia. That means already Mungu alikuwa amewaplania. Mkienda na njia zangu, haya ndiyo tutaenda na tutakuwa tunafanya. Mkinifuata sitawaaibisha nyinyi. Mkinifuata nitakuwa Mungu wenu. Mkinifuata hakuna magonjwa, hakuna kushindwa, hakuna kulemewa, nyinyi wote mtakuwa washindi. Shida ni moja pekee yetu. Katika hii safari tunaenda katika hali ya hii dunia. Ni wakati gani tunakuwa na Mungu 100%? Wakati mwingi tunakuwa tuko quarter, half, one eighth, saa ingine hakuna Mungu ndani yetu. Dunia inakuwa ime overtake sisi. Tukienda na njia za Mungu, kuna mitego huwa anatuondolea hata kabla tujue kukuwa na shida. Kuna mambo inafanyika tunasema hakika huyu ni Mungu. Kuna mambo inafanyika watesi wetu wanasema huyu, hawa ni watu wa Mungu. Kama si Mungu wangekuwa wameshindwa. Na wanapeana mfano ya hivi vitu wamefanyia wengine wameshindwa. Huyu ukiona hajashindwa, Mungu wake ni Mungu. Leo tuna jukumu wa kuitisha Mungu wetu ni Mungu kwa mataifa.
Sisi tukiambiwa vile tumebarikiwa, lakini vile vita tumepiganiwa. Yale mambo mabaya na magumu walikuwa wanataka tuyapitie na Mungu ametuvukisha. Ni wakati tuanze kupeana roho zetu kwa Mungu na tutende kama mapenzi yake. Kama tuliambiwa tusimame hapa, tusianze kutafuta njia nyingine. Watu wa Mungu hawana plan B, hawana plan C. Wao kama plan wasema ni hapa ni hapa. Tukae kama wale askari wanakuanga vitani. Kabla amrisho hawezi hata hapana. Wakiambiwa mtangoja hapa, wasemi hapana, tungeenda pale chini ndio mzuri. Kwao ni hapa tuliambiwa tukae hapa. Tuliambiwa hapa ataki yetu itaanzia hapa. Lakini sisi wa Kristo tumekuwa watu wa kuhangaika. Hatuna msimamo, hatufuati, hatukumbuki Mungu alisema nini. Kuna jambo mara mingi tunastahili wa Kristo wa roho, tunastahili kuwa ndani yetu. Wakati unapatana na jambo ambao limetokea ghafla, ukisema tu damu ya Yesu Kristo inakushindania. Ukisema Yehova ni Mungu inakushindania. Lakini ole kwa nyinyi wengi wa kuwa hamsemi anything, wacha itokee tu. Na itakupata tu. Tofauti yako na yule mtu hajui hiyo neno ni kwamba wewe unaelewa nini unasema. Yule mtu haelewi anasema nini, anafanya kimwili. Hii mfano nimepeana wakati mwingine. Tulikuwa pale Kangemi, sijui nini ilipiga mguu ikapiga. Tukiwa kwa basi kubwa, women, akina mama. Wengine walitoka nyuma, wanakimbia mbele, wengine walitoka mbele wanaenda nyuma. Hawaelewi wataponea wapi. Na nikajiuliza, basi yenyewe bado haijasimama. Wanagongana katikati yao. Ni Mungu niponye. Hapa hakuna Yesu niponye, Mungu niponye. Na hata wale walikuwa mbele wanakimbia wakifika nyuma ndio afadhali. Wale walikuwa nyuma wanakimbia wakiona mbele ndio afadhali. Itakuwa katikati yao wanagongana wao wenyewe. Lazima sana kungekuwa na ajali, wengine wanakuwa wao peke yao. Mpaka nikauliza mwenzangu mwenye kwa gari, hii mbio yote imeona ndani ya gari. Hakuna mwenye angeitia neno la Mungu. Wote ni Mungu niponye, nguvu zangu niponye. Naye shetani anachukua nafasi hiyo. Lazima wakati wa Mungu akiwa kuna ahadi ndani yetu tuite hiyo jina. Akiwa kuna jambo amenena nasi tuite hiyo jina. Tunaweza stukia yale mambo tunapatana naye, hata ingine haitaki uanze kufikiria. Inastahili iwe ni reflex, iwe ya kwamba inatoka ndani yako damu ya Yesu Kristo. Hiyo tu peke yake. Au useme Yesu, hiyo tu inatosha. Lakini wengi ni Mungu niponye. Na mahali unakimbia si mbele, si nyuma, si katikati, bado uko kwa hiyo gari, hujaepuka. Kama ni kifo, uko already umeingia kwa hiyo kifo. Kama ni mtego mbaya, umeingia kwa hiyo mtego mbaya. Lazima tukae vyema. Hawa inaonekana kwamba Mungu amewaambia makuu mengine hata mataifa hayajajua. Kama vile sisi tuambiwa hiyo yale ambayo tumeyajua na Mungu, mataifa hawajui. In fact, watu wengi wanasema Bwana asifiwe, yale tunajua ya Mungu hawajui. Ukweli ama uongo? Unajua visa inaweza kuwa ninajinenea mimi mwenyewe, nyinyi hamjasikia ile. Ni ukweli ama ni uongo? Tuna siri za Mungu zenye ni za ndani zaidi. Zile siri tuko nazo za Mungu si zile za binadamu. Hakika tukiongea maneno ya roho sisi si kama wale wa pande ile. Si ya kwamba na wadharau, si kama wale pande ile ama wao pande hii ama wale wa pale chini. Tuko zaidi ya hao kusikia kupitia kwa Mungu. Yale anaenda na nasi ni makuu zaidi. Ile siri za Mungu tunajua ni kuu zaidi. Wengi watajiita majina makubwa, hata wazee ni askofu, ni nini, ni reverend na nini, lakini wewe mtu wa kanisa hapa, ordinary person, unajua mengi kuliko wengine. Kwa siri za Mungu unazifahamu mingi. Shida ni kwamba katika hizo siri zitatusaidia ama tutakaa tu vuguvugu. Ni wakati tuanze kuinuka kiasi fulani. Si ya kwamba ni pesa tunainuka naye, katika ndani ya kiroho tuinuke kiasi. Such that kuna mahali inafika tunasemekana ingawa huu ni tu ni Mkristo wa kawaida, haikai kama wale wengine. Ingawa huu mtu anaonekana tu yeye anaenda kanisa, hakai kama sisi. Lazima tuweke mipaka, na mipaka haitawekwa kwa kujenga ukuta. Tutajengewa na Mungu wetu kulingana na vile tunamfahamu, kulingana na matendo yetu mazuri, kulingana na zile jina tunapitia. Kwingine unaweza chukua, lakini unasema hapana, mimi makofi sichukui. Kwingine unaweza kupata mahali unaambiwa hapana, hapa utabenefit, unasema hapana, hapa hakuna Mungu, sitaki kubenefit za Mungu. Ni vyema tuanze kuiga njia za Mungu juu ya ile ahadi kuweka juu yetu, ili naye akiangalia kwa juu anasema hakika hawa watu ni wangu. Hatutakuwa wake tu kwa kuingia tu kwa kanisa nyumba yake. Kuna maelfu maelfu wanaingia ndani ya Mwenyezi Mungu, lakini njia zao ni tofauti sana. Kwa hivyo hapa tunaanza kuona aliwahidia mazuri, aliwaambia yale mambo mazuri, pia ataenda mbele zao, lakini alifanya hivyo kweli? Nitatangulia manyingu mbele yako kwa kuwafukuza Wahivi Wakanani na Wahiti waondoke njiani mwako. Kwa hivyo Mungu already alikuwa ananena nao, atakuwa anawatangulia adui waondoke. Lakini hapa tukiangalia kwa Samueli hawaondoki. In fact Waisraeli ndio wanatoroka. Na watoroki kwa uzuri, wanatoroka baada ya wengine kuuawa. Hata wale walibaki leo wanasema hapa tu ni Mungu imetuponya, hawakusema maneno ya Mungu. Sababu wengi walikufa, watu 4,000 si kidogo. Watu 4,000 ni watu wengi sana kama wameua kwa vita moja tu peke yake. Na hawa watu ni watu wa ahadi. Wale si watu wa ahadi. Ni kama sasa vita ya mtu mwenye anasemaga ni wokovu na mwingine hata hajui maneno ya Mungu. Unastahili Mungu akushindanie. Inastahili yule Mungu unaamini aitike Mungu kwa wale. Lakini sasa wakati huu ni kama wangeinamia wale. In fact, ingawa Biblia haisemi, labda kama kuna wale ambao hawakuweza kukimbia, kama walishikwa na hakuuawa, walikuwa mateka wa wale. Na lazima walitungatia ile miungu yao. Na hapo kuna maswali mingi dunia itaanza kuuliza. Kweli watu wako na Mungu wao kweli? Huyu ni yule Mungu tulijua zamani kweli? Kwani amebadilika? Kumbuka Mungu habadiliki, sisi tunabadilika. Njia za Mungu ni zile zile alianza nazo. Sisi wenyewe ndio tunatoka kwa laini ya Mungu, tunaenda aidha kutafuta upana, tunaanza kutafuta ndani mwili wetu, lakini Mungu anabaki kuwa pale pale pale. Na ndio wakati tunaambiwa turudie Mungu wetu, hatuendagi kumtafuta ati siku hizi anapatikana Ashie, si hapa Ruaka. Kama ulipatana naye hapa, utampata hapa hapa. Haja kuondokea. Unaweza enda kukula maisha mahali unataka, lakini wakati utarudi ndani ya nyumba ya Mungu, utapata bado Mungu bado ako hapa hapa tu. Yeye mwenyewe hajachoka na wewe, wewe ndio ulichoka na yeye. Tuanze kujiuliza maswali. Bwana Irungu, endelea. 29. Lakini sitawafukuza kwa mara moja, kwa sababu nchi itabaki ukiwa na wanyama wa pori watakuwa wengi mno kwako. Kwa hivyo ni wakiwa wengi kwako, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe umeongezeka kiasi cha kutosha kuimiliki nchi, kuimiliki nchi. Nitaweka mipaka ya nchi yako kuanzia bahari ya Shamu hadi bahari ya Wafilisti na kuanzia jangwani hadi mto Yufrate. Nitawatia watu wanaoishi katika nchi hiyo mikononi mwako, nawe utawafukuza watoke mbele yako. Umefika?
Na rĩrĩ, ndikamaingata makweherere mwaka oro ũmwe, nĩgetha hihi bũrũri ndũgatigwo ũkirĩte ihooru, nacio nyamũ cia werũ cingĩhe kuo mũno ikũnyarirage. No rĩrĩ, ngamaingata hanini o hanini nĩguo makweherere, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgaakorwo mũingĩhĩte o kũgaya bũrũri ũcio.
Kwa hivyo tukiangalia hapa, ahadi ya Mungu ilikuwa bado imesimama. Hakuwa amevunja hiyo agano. Lakini tukiangalia kwa kitabu ya Samueli, already hiyo agano ni kama ilikanyangiwa chini. Leo kuna ahadi tumeambiwa na Mungu. Ni wangapi wamekanyangia ahadi zao chini? Umekaa miaka mwaka moja, wa pili, wa tatu, wa nne, ukasema hapa ni kama Mungu hakusema. Lakini hujarudi kwake kuambia ati nimegeuka ama nimegairi ahadi yetu. Bado ahadi yake inasimama. Kwa hiyo nyuma tuko, ahadi zetu bado zinasimama. As far as tutafuata huo Mungu, ahadi zetu zitasimama. Wakati naongeanga kuhusu ahadi za Mungu, mimi nataka kutoa mfano wangu. Labda nimekuwa kwa hii nyumba muda mrefu sana. Na kama kuna mtu amepitia matukio yenye labda ingekuwa haionekani kama kuna Mungu, ni mimi. Na hakika wakati Mungu alikuja hakuomba ruhusa mtu. Alitenda mpaka nikaanza kusema haya, Mungu wangu umekuja. Mungu wangu nimekuona ukuu wako. Wakati huu Mungu akija kupanguza machozi, unasahau yale yalikuwa umepitia. Akipasha kupanguza machozi, hata wale watu walikuwa wanakikuona wanaenda kuhusu wewe, wanabadilisha maneno yao. Wale watu walikuwa wanakudharau, wanabadilisha madharau yao. Mbele zako akiona hata wanakupea nafasi uongee kwanza. Shauri already Mungu amekuja. Ushuhuda sio unawapea, Mungu amepea ushuhuda. Leo nataka watu ambao watangoja Mungu wao, si mwaka moja, si miaka miwili, si miaka 5, si miaka 10. As far as bado neno lake inasema bado inakuja. Unajua kuna wakati unasikianga hauna nguvu. Shauri mtu wa dunia ni wa dunia.
Na hii mwili ujue yeye hakuzaliwa, sisi tulizaliwa na wanawake. Na hakika tuko na udhaifu. Hakika roho zetu kuna wakati zinakuwa chini sana. Kuna wakati roho zetu hata ukianzia Mungu, mambo ya Mungu, kama hajaingia ndani ya Mungu, kupenya kwa Mungu kabisa, unaona ni kama it's half half. Half half. Na wale watu nao wameokoka, yale yao wanaongea kuhusu sisi wengine, saa ile ukiatetewa wanaongea mambo kinyume na ni kama kwamba hajui Mungu. Ni kama umetoka njia za Mungu. Lakini uzuri ama ukweli ni kwamba jihoji wewe mwenyewe. Kama bado uko kwa njia za Mungu, ngoja na Mungu. Kama umetoka kwa wema wa Mungu, nenda ukatafute mahali unatafuta. Lakini kama bado unasema Yehova ni Mungu ndani yako, zidi kumngojea. Atajitukuzia na wewe siku moja. Wale watu walinena kuhusu wewe watanyamaza. Wale watu walisema haiwezekani, watajua inawezekana ndani ya Mungu. Wale watu walisema miaka imeenda, watajua si miaka ilikuwa inaenda, ni Mungu alikuwa anakuja kumtendea. Ni vyema tuanze kuishi katika hali ya Mungu. Ni vyema tuanze kuiga yale na kutusahau yale Mungu ametuahidia. Kuna wakati tunaahidiwa jambo inachukua 10 years. Mwingine ana kuovertake, yes, atakuovertake. Experience yangu ni moja, nimekuja kuona kwa nyumba katika mambo ya Mungu. Kuna mwenye huwa ni mimi nilikuwa naona kwa sababu tulikuwa pale chini, anakuja anatendewa the first week kama mwezi mmoja ili aende zake, kwa sababu hatafuata Mungu. Atakuja wiki ya kwanza aombewe hapa, aombewe kwa hiyo madhabahu. Ya pili akuje aone ni kama kuna dalili. Ya tatu milango ifunguke. Ya nne hata kuingia ndani ya nyumba Mungu ataanza kusema niko na shughuli mingi. Mwezi mwingine utamuona hapo. Nyinyi ndio mtakuwa mnasoma namba kusema kwamba alibarikiwa. Yeye alisahau mahali ameingia dunia nyingine. Ni wangapi waliingia kule na kilio, watoto wamefukuzwa shule. Na baada ya kuombewa within a month huyo mtu watoto wameenda shule. Wengine hata huenda Ulaya. Wengine walikuwa wanafukuzwa nyumba, wamepata nyumba zao, Mungu akawapa nyumba zao. Lakini walikuja kanisa siku ngapi? Either whole month only. Mwezi wa pili shughuli ikawa mingi. Watatu ikawa kwamba ni namba prime nasoma ya nyuma. Huyo alikuwa kwetu. Isiwe hivyo kwa Mungu. Kuonyesha Mungu mgongo ni akishakutendea unamwambia kwa heri ya kuonana. Unapandisha hiyo screen windows na unaweka tint asikuone. Ni wakati tuanze kuona Mungu wetu anatujua ndani yetu. Akiwa nimeingia kwake na kilio, amenitendea, wacha nifuate na hata saa ile silii. Kwani ni Mungu wa machozi peke yake? Tunastahili kuona ni Mungu wa furaha, ni Mungu wa furaha, ni Mungu wa kutuinua, ni Mungu wakati tuko na ugonjwa anatuondolea hiyo ugonjwa. Ni Mungu wakati tuko mahitaji kukutana na mahitaji yetu. Wakati tunaenda kufukuzwa mahali anakuja anaingia kati yetu. Ili wakati tunafuata tunasema tuko na historia ya Mungu. Mahali mmeolewa leo ni wako lake niko na vita na nyinyi sana. Nasikia roho yangu ya huyu wanawake. Mahali umeolewa kwa mfano. Kwa sababu wakati uliingia kuna yale ilibidi lazima uache na lazima ungewacha ili ukae kwa nyumba. Wakati uliwacha si hata wakati unasemanga hata wewe mwenyewe unatoa ushuhuda kusema kwamba kama ningefuatana na nani na mtu rafiki wangu nyumba yangu ilikuwa kama yake vile ilivyo. Lakini wakati unasema katika hali ya kutii mambo ya baba fulani, hakika tumeishi vizuri. Hivyo hivyo ndio Mungu anataka kwetu. Katika hali ya kutii mambo yake tunaishi na yeye. Katika hali ya kwenda na njia zake tunakuwa watu wake. Katika hali ya kwenda na njia zake anatuondolea zile pigo tuko nazo. Anatuondolea zile vita zote tuko nazo. Anatuondolea magonjwa, anatushindania. Na hakika mwisho tunasema haleluya. Si kwa sababu wengine watakuwa wanasema, kwa sababu sisi tumejua ni Mungu gani tunatumikia. Ukikutana na wale watu ambao wanaenda kutafuta hii watu wachawi na waganga, wao wenyewe wakipatana wanasemaga ulisaidika. Na akisha mwingine akisema nienda kwake sikusaidia, anamwambia wachana huyo. Kuna mwingine kitu mzuri kuliko huyo. Na kuna wengine warukanga hata nchi ya Kenya, nje ya nchi ya Kenya, Zanzibar, wanaenda huko kutafuta mganga yule mashuhuri ama maarufu. Sisi hatuna mganga, sisi ni Mungu mmoja. Nitamwombea kwa nyumba ya mabati, atanijibu kwa nyumba ya mabati. Nitamuitia hapa, ataniitikia hapa hapa. Sitaenda kutafuta nyumba ya ghorofa. Kuna kwingine hakuna roho wa Mungu. Siku hizi tumebadilisha Mungu wetu na yale mijengo mikubwa. Wakati ya Musa ilikuwa in a tent. Tent na ilikuwa msituni. Na bado alikuwa ananena hawa watu. Imekuwaje wakati huu amegeuka akawa ni Mungu wa kuingia nyumba za ghorofa ama nyumba za kujenga na mawe na dhahabu na silver? Mungu wetu kitu ya kwanza tuoshe roho zetu. Ili wakati tunamuita anaitika. Ili wakati tunataka kuongea na yeye anasema naongea na mtoto wangu mwaminifu.
Shida ni kwamba macho yetu imekuwa ya kwamba tunataka kuona yale tunaona na macho ndio tunaamini ndio hayo. Na mara mingi si ya ukweli. Kuna wakati nilisoma miaka ya zamani sana kabla niingie hapa. Lakini hapo ilikuwa ya kwamba ni kupanda na kupanda na kupanda na kupanda na kubarikiwa. Na wakati mmoja nikajiuliza, wacha niache maneno ya Mungu kwenda kanisa. Shauri, kuna wakati mmoja mhubiri alisema akasema, nataka milioni, sio alisema milioni kadha wa kadha. Na sitaki nyinyi nyote, tulikuwa watu karibu 3,000. Sitaki nyinyi nyote uingie yenu ya maana. I want somebody, aliona kwa kizungu, who can give a church 100,000. Not tomorrow but today. Na kama you can afford, mkono juu. Mikono ilihesabiwa 1 2 3 4, walikuwa wanasema na ilihesabiwa zaidi ya hiyo milioni ilifika. Na akasema sichukui majina yenu, hujaniahidi, umeahidi Mungu wangu, Mungu wako. Hiyo pesa by Sunday, the latest, hata uzee Sunday with week nataka kuona hiyo 100,000. Hiyo check nataka kuiona. Na ukileta unaleta kwa ofisi unaandikisha jina yako. Haya, watu wakaanza kupiga kelele wakasema, ah, mmewachwa hii. Okay, twende hiyo au mwingine. Who can afford 50,000? Mikono ikajaa juu. Ikahesabiwa tena. Akaambiwa hiyo pesa by this day iwe hapa. Umeahidi Mungu wako. Wengine wakaanza kunungunika tena, kelele ikazidi tena huko chini chini. Wajua mtu mwenye hana nguvu sana aongei kwa nguvu sana. Akaambiwa bado kuna wengine mnataka ngapi tena? 20. Mikono ikawa juu. Wanderi hata ngiri moja singe afford. Hata 500 singe afford. Hata tikiti nilikuwa nimeomba. Lakini beside all that, nilikuwa naenda kutafuta uso wa Mungu. Na beside all that, nilikuwa na hamu ya kujua nitapata Mungu wangu wapi. Shauri labda kuna mambo ilikuwa ndani yangu ilikuwa imenifukuza kiasi ya kwamba it's either kaburi ama wewe. Na shida ilikuwa hata ilikuwa hata kama sikuwa najua kuomba, ilikuwa Mungu wangu, ni wapi nitapatana na wewe? Ni wapi huko niende nikatafute wewe huko? Na hakika hata kama niliopokea kule, kuna mambo ilifuata ngazi kama hapana. Hii sio kama tunaweza kupelekana. Without money wewe huko you are nobody there. Without money, mfano inapeana kila siku, alitoa 100,000 amebarikiwa na ABCD. Alitoa 50,000 alipata kwa Mungu amebarikiwa na ABCD. Lakini nashukuru Mungu wangu katika hali ya maono, kuona wakati mmoja nilipata kwa kanisa yenye ilikuwa inaosha Mungu na inafanya uponyaji, nikamwambia Mungu kwa maono, hakika Mungu wangu kama unanipenda siku moja nipate kwa wale watu. Siwajui, lakini wale watu nataka kutamani kuwaona. Niliona yeye kwa ndoto. Na si nilipata kwa hiyo kanisa, hii kanisa ndio hii niko siku ya leo. Na ndio siku ya leo nikiongea kuhusu mambo ya Mungu, najua kuna wakati ilikuwa ya kilio kuuliza Mungu ni wapi nitapatana na wewe. Lakini yeye ingawa sikujua anajua kuomba, ombi ilikuwa tu nionyeshe mahali nitapatana na wewe. Na hii ilikuwa inatosha. Na hakika kuna siku niambia huyu dada, nilikuona kwa maono kabla sikujua. Nilikuona wengine watu wanawake wanne hivi, akina mama wanne. Na hakika wewe nimetambua wewe ulikuwa kwa hiyo ndoto. Kwa hivyo nikajua Mungu ametimiza yenye aliahidia. Sisi nasi tukae katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, ili wakati hata kama kuna vita anatupigania. Wakati unaambiwa kwamba hatuwezi, anatuwezesha. Wakati inakuwa kwamba ni kama hatuoni kama kuna jambo mzuri mbele yetu, anatuambia bado mtoto wangu niko na wewe. Vita ya Mungu huwezi jua atakushindani kutoka kwa upande gani. Na shangaanga na wakati nasikia wahubiri wengine wakisema Mungu apiti kwa hiyo njia, mlipita naye njia gani? Yeye tunaweza mngojea kwa ile mlango atokee hapa nyuma. Tunaweza kuwa kuona usaidi wetu utatokea hapa, itoke pande nyingine. Mahali pana ufinyo sana ndio Mungu huwa anaingiliana. Mahali tunaona kama haiwezekani inaweza kuwa hapo ndio hapo. Kwa hivyo tuenzi Mungu wetu na tuanze kutamani Mungu wetu. Turudi mahali tulikuwa kwa Samueli.
Na
Endelea. Sasa tumeingia kwa Samueli. Turudi tu mahali tuko kwa Samueli sasa. Hiyo ilikuwa katika hali kuonyesha kwamba kuna ahadi ilikuwa ya wale hawakutimiziwa. Hawa watoto hawa wenye wanapigwa na Wafilisti ni wale watoto wenye ahadi. Kwa hivyo tusitamani tuliahidiwa, hapana.
Jiulize kama umeenda njia za Mungu ili ile ahadi itimike. Kuahidiwa na kutendewa ni mambo mawili tofauti. Amen. Najua hiyo si mzuri lakini lazima tusikie.
Gũgĩkĩrekio andũ Shilo, nao makĩrehe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova mũnene wa ita, ũrĩa ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi marĩo, marĩrutĩte kuo.
Tatu ulikuwa umesoma?
Nilikuwa nimesoma.
Okay, sawa. Okay. Wakati askari waliporudi kambini, wazee wa Israeli wakauliza, kwa nini Bwana ameruhusu leo tushindwe mbele ya Wafilisti? Tulete sanduku la agano la Bwana kutoka Silo ili kwamba lipate kwenda pamoja nasi na tuokoa kutoka mkononi mwa adui zetu. Wakati kila mtu ako na shida, huwa anakumbukanga Mungu wake wakati huo. Kuna wale watakumbuka Mungu wao wakati wako na shida. Kuna wale watakumbuka Mungu wao wakati wako na hitaji. Kuna wale wataanza kunena mambo ya Mungu wakati wanajua kwamba kuna jambo iko mbele zao. Tukiangalia hii nyumba ya Mungu tunaishi, ama hii yenye tunaikuja every Sunday, wale ambao wanakuja every Sunday bila kujali mambo ya weekdays. Kuna mtu ukimuona kwa hii nyumba ya Mungu, aidha ni mgonjwa anataka kuombewa au kuna jambo anataka. Wengine tutamake wanakuja hapa Wednesday. Lakini anaweza kaa miezi 3 hajakuingia hapa Wednesday. Lakini akiwa mgonjwa utamuona hapa sasa Wednesday hapa hapa. Na mkishamaliza maombi nasema nataka kuombewa. Lakini saa ile hako na haja, shughuli ni mingi. Mungu wetu si wa yule mtu ako na hitaji peke yake. Anataka watu wa kumtukuza. Anataka watu watamrudia, watakuwa naye kila wakati. Anataka watu wako watakuwa naye wakati kuna wingi, kuna uchache, na wakati hakuna. Wakati tunasema ni wa kiangazi mifuko yetu, bado tutafute Mungu. Wakati mifuko yetu iko na unono, tutafute Mungu. Wakati tunasema watoto wamepita shule mzuri, wamepata shule, wanangu kwangu hakuna vita, kuna kula kushiba, bado tutafute Mungu wetu. Yeye si Mungu tu wa kukimbilia ati saa ile kutuko na shida. Ni Mungu wa kukimbilia kila wakati. Wale ambao hai mambo ya Mungu wanajuanga mambo yao ikianza kuharibika ndio wanakimbia kwa wale waganga wao. Zamani sana kuna mtu mmoja alikuwa ametoka hapa West Eastern, Eastern, hapa Eastern hapa. Na watu walikuwa wanamfahamu kwa kitu kimoja tu. Sababu alikuwa anafanya kazi ya magendo kiasi. Ilikuwa inaitwa magendo ya barabara. Sita elaborate hiyo. Kama angekaa wiki mbili, hangeenda hiyo kazi kabla hajaingia kwa nyumbani. Na watu walikuwa wanajua after every week, 2 weeks, after 2 weeks lazima aingie mahali alikuwa ni mganga. That means yule mtu alikuwa ameamini naye alikuwa anamuona twice a month. 15th and the end month. Na ikipita hao hiyo pesa yake yote inapotea. Na watu walikuwa wanajua fulani usiku fulani wakati huu lazima akimbie kwa kwanza ili arudi kazi. Amani yake ilikuwa kwamba lazima aende kuingia kwa mganga ili amtibu ama afanye yale mafanya. Wakati mwingine nikafanya kazi hapa kwa rafiki ya bishop hapa hapa West. Na kukawa wakati mmoja nikapata watu wanajadiliana. Kwa kuna mkamba mmoja akasema, mnaogopa kufutwa kazi? Au watu akaambia wenzake, mnaogopa kufutwa kazi? Yeye. Mimi siwezi kufutwa kwetu, kwa nini? Yeye alisema ako na siri. Na wote wakaanza kumwangalia wamepanua midomo, siri gani? Akasema yeye anajua ako na dawa zake zinafanya kazi na zitamsaidia. Nikauliza hao watu, na mliogopa hiyo maneno? Tuliogopa. Tunaona kama kazi tutafutwa. Kuna mmoja wetu anasema hawezi futwa kazi na anajiamini. Na tulimuuliza akasema kuna mahali alienda anajua kuna zile dawa anatumia. Nikamuuliza, na kama anatumia hizo dawa kwa sababu haziwezi mpanulia mipaka, na Mungu akitaka kumbariki, si kama amefunga hiyo mlango ya Mungu. Nikamwambia ukifutwa hapa labda Mungu atafungua njia nyingine mzuri. Ukitoka hapa Mungu atakuonyesha njia nyingine mzuri. Lakini tukianza kusema hii tuongee maneno ya kamote nini na nini na hiyo madawa haitusaidii. Ni kama tumefungwa, tutaishi hapo kwa shida. Mpaka nikauliza, nikimwona mimi naona ni mtu amehoreka hivi, akasema hapana, yeye hapa ameamini kazi zaidi. Nasi tuamini Mungu wetu vile waganga watu waenda uganga wanaamini Mungu yao. Ili wakati tunaomba Mungu anatutendea. Ushindi wetu itapatikana tukienda kwa njia za Mungu. Haitapatikana kwa kwenda kutafutia hapa na pale. Unatosha kupiga magoti ndani ya nyumba yako. Na ukishapiga magoti, ukisikia kitu juu useme Yehova ni Mungu, hiyo kitu inarukanga mara moja. Hiyo niko na experience hiyo wakati. Kuna wakati ilikuwa unakaa, saa nyingine unaanza kusikia ni kama kuna kitu kwa siri. Ukisema Yehova ni Mungu, ile sauti nyingine utasikia ni Imeanguka chini. Hakuna kitu kingine uombi zaidi ya hiyo. Unasikia Yehova ni Mungu. Hiyo tu peke yake utasikia, na mahali itaanguka chini unasikia imeanguka chini, imetoka kwa nyumba. Ama imeruka kwenda kwa mahali ilikuwa imetoka. Yetu ni tujue Mungu ni nani tunatumikia. Yetu ni kuiga yule Mungu wetu. Yetu ni kwenda zile njia za Mungu wetu. Hakuna njia nyingine. Hakuna uwezo mwingine. Uwezo ni wa Mungu tuko nayo. Endelea sasa mahali tunaendelea.
Gũgĩkĩrekio andũ Shilo, nao makĩrehe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova mũnene wa ita, ũrĩa ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi marĩo, marĩrutĩte kuo. Nao ariũ arĩa erĩ a Eli, Hofini na Finehasi, marĩ o hamwe na ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Na rĩrĩ, ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩatonyio kĩraaro-inĩ-rĩ, Aisiraeli othe makiugĩrĩria riugĩrĩria inene mũno, o nginya thĩ ĩkĩruruma. Na hĩndĩ ĩrĩa Afilisti maiguire kayũ ka mbugĩrĩrio ĩyo makĩũria atĩrĩ, gĩtũmi gĩa kayũ ka mbugĩrĩrio ĩyo nene ũguo ĩrĩ kĩraaro-inĩ kĩa Ahibirania nĩ kĩĩ hihi?
Bwana asifiwe. Hivyo wakatumwa watu tuone kwamba walishirikiana kuuliza mbona washindwe. Maoni yao hawakuona kutubu dhambi. Mambo yao yale waliona makuu kwamba ni ile sanduku peke yake. Hawana heshima na sanduku, lakini bado wako na haja kusaidiwa hii sanduku. Sanduku yenye ilikuwa ndani, ile sanduku yenye ilikuwa pale wanaongea kuhusu sanduku, ilikuwa present ya Mungu. Nasi present ya Mungu inastahili kuwa ndani yetu, kwa sababu sanduku ya agano imeandikwa ndani ya roho zetu. Wakati tumetoka kwa wema wa Mungu, hatuwezi kuanza kusema kwamba tunaita tu Mungu tu atuitike. Hawa in fact kitu ya kwanza ingegeuzana. Tumeshindwa kwa nini? Tumetoka kwa wema wa Mungu. Wangerudia Mungu wao kwanza. Sanduku, kabla kukimbilia sanduku, wangerudia Mungu wao kwanza. Wakati huu kama tumetoka kwa njia za Mungu, hata ukiombewa na watu 10, 20, labda Mungu hatajibu. Lakini kama unaweza rudi njia za Mungu na uombewe, atatenda. Shauri yeye huwa hufuata neno lake. Ni wakati tuanze kuona ni Mungu na ukuu wake, ni Mungu na uwezo wake, ni Mungu hutuwezesha. Si kuwekelewa mikono mingi ati uwekelewe na jina iwe kubwa sana, haitakusaidia. Lakini unaweza wekelewa mkono na utubu dhambi na urudie Mungu na Mungu akutendee. Ili akuonyeshe ukuu wake bado upo. Ili akuonyeshe bado yeye ni yule Mungu wakati ule alikutendea na wakati huu bado atakutendea. Na neno inaniambia hivyo, wakatumwa watu kwenda Shilo na wakalichukua sanduku la agano la Bwana mwenye nguvu aliyekuwa kwenye kiti chake cha enzi kati ya makerubi. Nao wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Kwa hivyo tunaona hata wanatuma watoto wawili wa nabii wanaingizwa hapo ndani, lakini jambo ni ile moja tu, njia zao na Mungu ziko sawa. Wajua mambo ya Mungu si kama ya siasa. This time ukitaka kutendewa kitu, kuwe kuna mfalme amekalia kiti, kwa mfano tuseme kama the president we are having, utumwe mahali mchukue mtoto yake ama watoto wake. Hakika mkifika kule mkiintroduce, nimekuja hapa na fulani na fulani na fulani kutoka fulani fulani, already hata wengine watainama hivi waseme hakika wakiwa na huyu hatuwezi jibu, lazima tufanyie matendo yao. Lakini kwa Mungu hakuna hiyo. Haijalishi wao walikuwa wamtumishi, haijalishi wao walikuwa na watu wanaona namna gani, lakini ndani yao kulikuwa nini? Yenye iko roho yako ndio itakushindania. Yale umebeba mazuri ndio itakushindania. Yale umebeba mazuri ndio itakuvukisha. Si kuwekelewa mikono mingi. Inafika kiwango it's between you and God. Ni kama pale kwa kaburi tunafikanga. Unasikia mtu akisema nataka maziko yangu fulani fulani nitazikwa na fulani amenena mazuri. Amenena mazuri, lakini huyo jamaa mahali yako huwezi mtoa. Huwezi badilisha ile Mungu amenena kuhusu yeye. Kama yeye alikuwa mtu wa upotevu, already ameenda kwa upotevu. Kama alikuwa ni Mungu wa mcha Mungu, ameenda kwa Mungu. Kama Mungu alipeleka kwa njia hii mzuri, labda hata amekaa katika mkono wa kulia wa Mungu. Kama yale alitenda ilipendeza Mungu, already hata azikwe na mhubiri, bado Mungu amemchukua. Hii ni mwili imebaki hapa na mwili haiendi mahali.
Kwa hivyo wakati wanaombea kusema kwamba nikizikwa na mtu fulani lazima niende mbinguni, hapana, matendo yako itakutangulia. Mwili itabaki hapa mwili. Yale inaombewa ni ya mwili, ni hapa duniani. Lakini roho already imeenda kwa mwenyewe. Wakati anaichukua haichukui kinyume na yale mapenzi yake. Already amedecide huyu ni wangu. Huyu tutakaa naye mahali fulani. Kuna mwingine hata ukimwambia akiri jina la Mungu saa ile ako karibu kwenda, hawezi kiri jina la Mungu. Atapeana mfano ya kwamba si leo, ni siku nyingine. Si wakati huu tutajaribu. Si leo tutaona itakuwaje. Kuna mifano mingi huwa watu wa dunia wanapeana. Kuna mmoja aliambiwa, alihubiriwa na mtu akiwa kitanda ya hospitali. Akaambiwa si uokoke fulani. Si ujipee rohoni upeane kwa Mungu. Akakataa, akakataa. Hao watu wakawa wana insist, jipeane kwa Mungu utafanya nini? Lakini ikafika kiwango kwa nini hutaki? Alipeana jibu yenye walitosheka na hiyo. Kuna jibu ukipewa unaondokea. Na yale yalisema kulingana vile nasikia alisema, mimi bado nimengojea kuzaa mtoto mwingine mmoja wa nje. Nikizaa huo wa nje ndio nitakuja kwa Mungu. Wakati alisema ni kama sijamaliza kutenda maovu, niko nataka kutenda maovu zaidi. Na wakati wenye kumhubiri walijibiwa hiyo, waliondoa Biblia yao na kila kitu wakaenda zao. Already wewe ni mgonjwa hujui kama kutoka kwa hii kitanda, lakini bado kuna mtoto wenye unataka kuzaa. That means maovu hujatimiza. Wacha utimize maovu ili ujue kwa Mungu. Hakujua hiyo siku hatalala. Kwa hivyo sijui kama alienda kuzalia huko kwa jehanamu. Hiyo hatuelewi. Lakini saa hii kwa sababu tunaongeleshana, kama ni kwa Mungu tujipeane kwa Mungu siku ya leo.
Amen.
Kama hatutaki tuondoke ili tuende tukangojee hukumu yetu. Ni vyema kuanza kukaa kama watu wenye wanaelewa hii dunia si yetu. Tunaweza kuwa na mali mingi, tumeshika mambo makubwa, lakini dunia si yetu. Wakati ya kwenda mtu akumbukangi ako na nini. Yule mtu Mungu yuko ndani yake, hata naambianga watu niwachilieni niende. Najisikia kwenda kupata na Mungu wangu. Lakini kuna mwingine anapigana mateke akisema pana siendi, lakini bado ataenda tu. Ni wakati wewe tuanze kuiga yale ya Mungu, ili kama kuna jambo tunasema ni hili, ili wakati tunamuita tukiwa Mungu wetu. Hawa watoto wawili wa Eli hatuambiwi walikuwa wafuati Mungu. Labda hata wao walikuwa wabaya kama wale watu wa Israeli wengine. Lakini presence yao haikufanya Mungu abadilishe maneno yake. Wakati sanduku la agano la Bwana lilipokuja kambini, Waisraeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu hata ardhi ikatikisika. Wafilisti waliposikia makelele wakauliza, ni nini makelele haya yote katika kambi ya Waibrania? Walipofahamu kuwa sanduku la Bwana limekuja kambini, Wafilisti wakaogopa, wakasema, Mungu amekuja kambini. Ole wetu, halijatokea jambo kama hili tangu hapo. Tunaweza kuwa wakati hao Waisraeli waliona hii sanduku la agano limekuja ndani ya nyumba yao, shangwe na vigelegele zao ni kama vile tukiambiwa tumebarikiwa tunafanyia hiyo shangwe, bila kujua ya kwamba kama hatuko kwa njia za Mungu hakuna kubarikiwa. Tuanze kujihoji, tunaweza kuambiwa mumebarikiwa, lakini si kila mtu amebarikiwa. Kama huko katika njia za Mungu hutabarikiwa. Kwa hivyo tuanze kurudia Mungu wetu na kwenda na njia zake. Sanduku limekuja kwao, lakini na wamepiga shangwe na vigelegele mpaka adui zao wameanza kujiuliza nini inaendelea, lakini labda mwisho hatujui kama litawasaidia. Kujua Mungu na wewe na njia zake huwezi saidika. Kusemanga Bwana asifiwe na wewe na njia zake bado hujakamilika. Wokovu si kusema Bwana asifiwe peke yake. Kuna yale do and don't. Kuna yale utawacha ili uende pelekane na Mungu. Kuna yale utafanya ili watu uitwe mjinga. Kuna kaujinga kanakuwa na watu wa wokovu. Especially ukijua Mungu sana, kuna kaujinga watu dunia inaona kuna kaujinga. Na wokovu wengine wanasemanga wokovu ya huyu mtu kuna kaujinga fulani kwa ndani yake. Lakini hii kaujinga ukiangalia si ujinga, ni njia zao zimekuwa tofauti na zako. Hiyo ndio naita ujinga. Njia za tunaambiango Kristo alisema hakukuja kupatanisha, amekuja kuleta utapata dada zako na ndugu zako zingine hata hampelekani pamoja. Shauri hamko kitu kimoja. Hata kwa wokovu wakati huu kuna watu wanasema kama huo wokovu wa fulani sitaki, nataka wa fulani. Shauri kuna yale yeye yote anaingia kwa kila jambo. Kuna mahali ukitaja jambo atakwambia hapana, kwetu si hivyo, kwetu ni haya.
Kwetu kwa Mungu si haya, ni hayo, ni hii. Wakati huu dini ya wokovu imebadilika sana. Kuna yale watu wameanza kujipangia wao wenyewe. Kuna yale bado yako kwa kitabu. Kuna yale ambao tumefunzwa na Roho. Kuna njia zingine ukizifuata hakika mtaenda pamoja na Roho. Lakini kuna mahali unafika watu wanasemanga, unajua mkiuzia mtu fulani haya hatafanyika. Leo tunaenda udhoni watu na kunywa hapo. Kwa Mungu hatujaambiwa tukunywe. Leo tunaingia katika shughuli nyingine, unapata watu wamekuwa walevi. Si Roho amewalewesha, ni dunia imewalewesha. Na katika hali ya uungu, hata kama unasemanga ya mwanadere mugiro, kwa Mungu iko na mugiro. Lazima tuanze kubadilika. Yale si yetu tuache, si yetu. Yale wetu tuchukue. Yale ambao ni ya watu wa dunia waendelee na mambo yao. Ili wakati tunasimama tunaambia kwamba hakika huyu ni mwokovu. Jina wokovu inakuanga ya maana sana. Wakati umeitwa na mtu mwokovu hajui kama wewe umeokoka. Na ushuhuda hiyo inakuwa tamu kuliko ya wale watu wanajua wewe ni mwokovu. Kuna mahali utashiriki mahali, after kumaliza yale yote mnaongea, unasikia kama wewe ni mwokovu. Na unajibu unasema mimi ni mwokovu. Already ndani yake kuna yale mambo amehisi, na kama kuna jambo ilikuwa wafanye wanasema hapana, huyu vile nimemuona si wetu. Lakini kuna wengine ndoro ine weho. Maya mage mahiana weho. Kwa Mungu ikitanishwa unataka kuwa huko. Kukitanishwa kwa watu wa mataifa bado uko huko. Sasa wewe unakuwa hauna kwako. Kwako ni decoration imekupata. Tumepatana hapa, tuingie hapa. Lakini kuna mtu anasema hata kama huyu ukimwona hapo, ondokea huyu hapo utaenda njia hii. Si kuanzia leo ushuhuda ianze kutoka hiyo. Hatuko hii njia ya dunia. Hata kama kuna jambo ilikuwa imepangwa, unasikia fulani akiwa hapo kutimiza hiyo maneno si rahisi. Ataruka, ataturuka. Ili hata kama ni kikao inahairishwa juu yako. Ili wapatane saa ile you are not there. Na inakuwa mzuri sana kwa Mungu kwa sababu anajua hakika hungekubali itendeke. Lakini kuna wengine wetu as far as kuna pesa lazima niingie hapo. Mfalme mmoja mwenye alikuwa kwa hii dunia miaka iliyopita kabla wengine hamjazaliwa ama wengine hamkuwa wadogo kiasi. Alikuwa anaamini kitu kimoja. Human being yoyote ako na ile kiwango, ukimpea hiyo pesa hata kama ilikuwa ni Mungu atawacha Mungu aende achukue hiyo pesa. Alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Na alikuwa anaamini anaweza nunua mtu aina yoyote. Hakuwa yeye anaamini ya kwamba ati mwanze kuargue sana. Mngeargue sana na yeye. Kuna kiwango alikuwa anasema every human being has his own price. Kuna mtu ukimpatia milioni 1 imetosha. Atoke kwa wema wa Mungu amfuate. Kuna mtu ukimpatia milioni 5 atasema kama ingekuwa 10 ningechukua. So ukimnunua na hizo 10,000 already amevuka mpaka. Lakini Mungu wetu hataki tupimwe na hiyo kiasi. Tusipimwe na mambo ya dunia, atupime yeye mwenyewe. Kipimo ya Mungu na ya dunia ni tofauti. Macho Mkikuyu anasemanga kwa lugha yenu, ritho rimenaga njamba. Ritho rimenaga mundu urirathimwo. Na ritho rihuthagia mundu wina kioneki. Kwa hivyo macho haielewi hayo yote. Macho inaelewa tu nilikuwa na si anavaa mzuri, huyu anaweza kuwa kitu fulani. Si nyumba yake imekaa hivi, anaweza kuwa kitu fulani. Lakini Mkikuyu alikuwa ameona unaweza kuwa jamba ni huyo mnadharau. Unaweza kuwa huyu unadharau ndio ako na kioneki. Anaweza kuwa huyu mwenye unadharau ndiye Mungu atakuja bariki. Kwa hivyo wakati yetu nasi tusianze kuona na watu na macho ya mwili. Tuanze kuangalia na macho ya Mungu. Akituambia njia ni hii, tusianze kumwambia hapana. Fulani alipita hii akafika kabla yangu. Fulani alipatana haya, yeye mwenyewe akawa mshindi. Ushuhuda zenye ziko hapa tutasikia huku nje na ndani. Ushuhuda za Mungu alianza kutenda hata kabla wenyewe hatujazaliwa na mpaka wale wanatenda. Mkuri mmoja tukapatana mahali alikuwa mama. Akaniambia yeye kabla ajue kuomba kuna wakati mmoja Mungu alimtendea. Akasema kwao walitumwa kulima shamba kutoka hii area ya Limuru huko Zambezi huko ndani, na walikuwa wanaenda huko Kikuyu. Kikuyu kuna forest huko. Nikamwambia hata sijui alikuwa. Aliniambia yeye akiwa kasichana kadogo kama miaka 8 hivi 10. Sijui alibaki akifunga nini, nini kwa inamsumbua. Watu walikuwa wamezaliwa pamoja, wa stepmother wakamwacha. Kujaribu kuwakimbiza hakuwapata, alikuwa kwa jirani moja. Akajua haiwezi rudi kwa nyumbani. Lakini wakati aingia kwa forest, kwa sababu niambia kuna mahali ulikuwa unapita forest na ni kubwa.
Afikie wale watu anajaribu kuita hawasikii. Ikafika kiwango akapatana na mtu mwenye alikuwa na rasta kwa hiyo forest. Na yeye akiwa msichana, kabla ya kuingia kwa forest pole, akasema kwa sababu hii forest na uiogopa, wacha nipige magoti niombe Mungu. Akapiga magoti akajifunika hivi. Sasa ile alikuwa anaomba, kabla amalize hata kuomba na hajui hata kuomba, akasikia akagongwa hivi. Kuangalia aliona ni mtu ako na manywele. Wakati huo binti was before independent. Akaanza kuogopa. Akamwambia msichana, unatafuta nini? Sema mimi naenda shamba mahali fulani, tulikuwa na dada zetu na ndugu zangu na mahali niwacha. Sasa nataka kwenda nifike huko. Akamwambia ufanye hivi, wachana na ng'ombe. Wacha kupita njia, pita ile iko pale. Lakini ndani ya yu msichana akiwa mdogo akaanza kuwaza, hii njia naelekezwa, hakika hii itanifikisha ama ni mtego. Akatenda kwa ile njia, lakini akasimama mahali kuliwa na mti, akawa anachungulia yule mtu, naye yule mtu anamgoja aanze safari. Already mind yake ikamwambia it's like kuna mtego iko mbele. Akarudi nyuma na alikuwa already ameingia kwa forest. Naye yule jamaa wakati alianza kutimua mbio, alimfuata mbio. Sasa yeye alikuwa anapiga nduru, huyu naye anarusha ile panga alikuwa naye, lakini akamwambia Mungu hutendea watu wake. Alirushiwa panga karibu mara tatu. Hakuna yenye ilimgonga. Ilikuwa inaanguka mbele zake ama nyuma yake kidogo. Na akasikia nduru ingine, vile anapiga nduru, akasikia kuna sauti, unajua kuna hii tunaita echo ama kayo. Ukiwa mahali kuna forest, unasikia hiyo echo inaenda mbali. Akasikia kuna watu wanaambia kuja tu tupatane na wewe. Wamesikia nduru, unajua before independence watu walikuwa kitu kimoja kuliko wakati huu. Walikuwa wanapendana. Huyu naye bado anamkimbiza. Akaniambia kama si Mungu labda ningeuawa. Kama si Mungu labda ningekutendekea ile mambo mabaya. Wakati nilipatana yule jamaa na wale watu walikuwa wanaitika ile nduru ilikuwa anapiga, yule naye jamaa mwenye alikuwa na dread alibaki akikula vidole zake kufanya hivi. Ningeona. Yeye akaniambia ile miaka sikuwa mkorino. Ile miaka kwetu hakukuwa watu wa dini. Lakini mpaka wa leo hiyo shuhuda natoa ndani ya kanisa. Hata nikiwa 6 natoa ndani ya kanisa. Juu ya kwamba Mungu alinitendea wakati ule na niko uhai kwa sababu ile jambo alitenda wakati ule. Kuna kuiga yale Mungu amekutendea. Shuhuda za Mungu si za kulalia chini, si za kukanyangia chini. Shuhuda za Mungu si za kukula naye githeri peke yake. Ni utukuze Mungu wako nazo. Amen. Kwa hivyo tuanze kutukuza Mungu wetu na shuhuda zile ametutendea. Kumbuka kuna wengine walimuita ama wangetamani kutendewa hakutendewa, wewe alikutendea. Kuna wengine labda wangemuomba hawakujibu, wewe ulijibiwa. Mbona ujibiwe na hutaki kutoa shuhuda? Mbona tutoke kwa wema wa Mungu na baadaye tuende kwa njia za Mungu? Lazima turudie Mungu wetu. Okay. Wafilisti okay. Wao wenyewe walisikia jambo kuna jambo lakini Mungu hakuwa ndani yao. Ole wetu nini, nani atakaye tuokoa kutoka mikononi mwa miungu hii yenye nguvu? Ni miungu ile iliyowapiga wa Misri kwa mapigo ya aina zote huku jangwani. Tuweni hodari enyi Wafilisti, tuweni wanaume, la sivyo mtakuwa watumwa wa Waibrania kama wao walivyokuwa kwenu. Iweni wanaume mpigane. Unaona Wafilisti already roho zao ni kama zimeanza kuingiwa na kiwewe. Lakini jambo ni ile tu moja, wala kama wangejua Mungu anatumikia, hakika walikuwa wamepewa ushindi. Nasi kama tungejua yule Mungu tunamtumikia, ushindi bado angetupea. Wakati huu kwa Kenya yetu tumefika ile wakati kila mtu ako na wasiwasi. Lakini wenye ambao wanajua Mungu wao bado tumaini lao ni kwa Mungu. Wenye ambao waamini dunia, tumaini ni ya dunia. Wenye ambao wanaamini zile vitu wameiga ndani ya nyumba zao, hiyo ndio tumaini lao. Tumaini lenu ni gani nyinyi watu wa Mungu? Ama watu wa Victory, tumaini lenu ni gani? Hamna tumaini, mko sawa tu. Kwa sababu kama mko sawa hivyo mlivyo, mko sawa tu. Tumaini lenu ni gani? Ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna udunia ndani yenu. Atatutendea kama mapenzi yetu. Sababu yeye ni Mungu wa miungu. Atabadilisha ile mijengo imejengwa mibaya, atujengee yaani mijengo inastahili kuwa. Ndugu, tuendelee. 10.
Magĩkĩhũrana nao, nao Aisiraeli makĩhũrwo, makĩũrĩra mũndũ o mũndũ hema-inĩ yake. Gũgĩkĩũraganwo mũno mũno, nĩ ũndũ kũu kwagũire andũ hema-inĩ yake. Gũgĩkĩũraganwo mũno mũno, nĩ ũndũ kũu kwagũire andũ a Isiraeli 30,000 arĩa mathiaga na magũrũ moragĩtwo. Narĩo ithandũkũ rĩa Ngai rĩgĩtahwo, nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, makĩũragwo. Na rĩrĩ, hagĩgĩteng'era mũndũ ũmwe wa Benjamini oimĩte mbũtũ-inĩ ĩyo ya ita agĩkinya.
Bwana asifiwe. Bwana hiyo moja tufikisha hapo kwanza. Basi Wafilisti wakapigana nao Waisraeli wakashindwa, na kila mtu akakimbilia hemani mwake. Mauaji yalikuwa makubwa sana. Israeli wakapoteza askari 30,000 waendao kwa miguu. Sanduku la Mungu likatekwa na hao wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, wakauawa. Sanduku imeletwa, wameshangilia, imewasaidia. Imewasaidia. Hatutasaidika kama hatutarudia Mungu. Tunaweza shangilia kwa mamzuri tumeahidiwa, lakini kama hatutaenda njia za Mungu hatutasaidika. Hawa kama ingekuwa kitu ya kwanza wangepiga magoti waende kwa Mungu, labda hata Mungu angejitokea kwa njia moja ama nyingine awaambie sasa tumekuwa kitu kimoja. Ni tofauti kwa yule mtu anaitana akiwa ako na uungu ndani yake na yule mtu anaitana ya kwamba tuliahidiwa. Ukilia na wewe kwamba unalilia Mungu wako ndani yako ako na nafasi, umempea nafasi, ni tofauti na yule Mungu mtu ametoka ndani, hana uungu ndani yake. Na ndivyo inakuwa tofauti ukiulizwa Mungu wako ni nani? Ni Mungu gani unatarajia kusaidiwa? Wewe ukielewa Mungu wako ni nani, hutajibu, utanyamaza useme najua yule Mungu natumikia, na unyamaze. Hii ingine ugoje ushuhuda itoke yenyewe. Hawa wameenda vitani, mbeleni wakuwa 4000. This time is 30,000. Wamekuwa ni triple, au hata si double, ni triple. Na tukiangalia waona sanduku na Mungu wao ni kama wameshindwa. Sio Mungu alishindwa, ni Waisraeli walishindwa. Kumbuka Mungu hakuwa kwa vita, wao ndio walikuwa kwa vita. Na kuna yale mambo tunasikianga wengine wakisema niliomba Mungu hakunitendea. Niliomba Mungu hakunijibu. Niliomba hakunisaidia. Lakini hatujawahi kujihoji. Wakati hatukutendewa, tulitenda kama mapenzi yake. Wakati kama hatukutendewa, ilikuwa wakati ya Mungu hata ama ilikuwa wakati ya kimwili. Wajua mwili, ukiniambia utanibariki, niende na mwili, ni leo si kesho. Kama si saa hii, ni saa hii, kama si leo ni saa hii, saa hii. Shauri mwili hutaka yale mambo inaonekana. Ukiniambia nitakuwa hivi, wacha nisingoje miaka 10, nataka leo. Kama ni kunivukisha, mwili unataka uvukishe leo leo leo. Nitakubariki na Bwana. Ako wapi? Hata niko muda ako wapi huyo Bwana? Nimuone kwanza. Nitakupeleka kwa njia hii. Gani unasema? Ni maombi mangapi ambayo tumeomba na ndani yetu tukiomba yale Mungu ametuahidia, ama tukishaambiwa njia ni hii tunamwambia hapana, wewe si Mungu wa ukweli. Na mwishowe tunakuwa watu wa kudharauliwa. Mwishowe tunaanza kusema kumbe Mungu alijua. Kuna dada ya mwenye wakati mmoja aliingia kwa ndani ya nyumba ya Mungu, akawa alikuwa mkoba akiwa anaomba Mungu na kuomba unipe mume mwema. Na hiyo ikawa ndio ombi lake la every Sunday. Mavazi alikuwa naye, kazi alikuwa naye, mume tu ndio alikuwa amebakisha. Na wakati alikuwa anaomba hii maombi, kuna yule wale watu walikuwa wanaenzi, alisema mtu kama fulani, mtu kama fulani. Lakini bado anasema Mungu ndio anatarajiwa wangu, utanipea mume. Na wale watu walikuwa wanakaa karibu na yeye mara mingi kwa kanisa, anakuwa anaona hapa hakuna, hapa hatuli wera. Kuna ile class alikuwa anataka. Na wakati mmoja kukaa, kuna yeye mrefu mmoja alisema nataka kuoa. Na najua bibi mzuri anatoka kwa ndani ya kanisa. Mungu anapeananga. Nikienda ndani ya kanisa napata bwana mwema. Na wakati mmoja akiwa mlevi, alikuwa watu wote wanajua yeye ni mlevi. Akaingia ndani ya nyumba ya Mungu, yeye hakuingia kuomba pesa, alikuwa na kazi nzuri. Aliingia kuomba mke mwema. Na mahali alipata amekaa, alikaa na huyu dada mwenye uomba Bwana. Na Mungu akinena, roho wa Mungu, dada akaambiwa, unaona hiyo mtu yuko next to you, Huyo ndiye bwana yako. He will make a good husband. Kumwangalia akaangalia akasema, "Ah, huyu mlevi hatuwezani." Na akaambia Mungu, wewe si Mungu umenena, labda ni maroho ya giza imenena. Naye Mungu unajua hakuambii hiyo mambo inawacha. Na wakati mmoja akapata na mtu Mungu mwingine alikuwa anafanya kazi ya IT. Na alikuwa mwokovu, akasema, Mungu wangu nipe yule mwanamume yule yule. Yule ndiye anapendeza na yeye. Najua tukiwa na yule ni mwokovu na mimi ni mwokovu, tumetoboa. Kazi yako na mzuri, mimi kwa kazi nzuri tumetoboa. Haya, mapenzi yake ikawa ni yule wa IT, akapokezwa huyo. Mlevi akaenda kivyake. Wa IT akafanya kazi kama after wale kupata mtoto mmoja, kazi ikaisha. Depression ikaingia mtu wa IT. Akafunga virago akawacha mambo ya Mungu, akaingia kwa club. Bado usitoa bado iko. Huyu naye akachoka na mlevi, akamuondokea. Akaenda kwa kivyake. Kukakaa kidogo akaona ni kama hata huyu Mungu ni kama alinifanyia madhara, hata mimi nitamfanyia madhara. Akawacha Mungu, akaingia udunia. Si amekuwa sana na yule mlevi sasa. Unajua ukitoka kwa wokovu unakuwa mbaya hata kuliko wale watu walikuwa hawajaokoka. Saa hiyo unaweza kuwa available kwa kila mtu akula jambo yote inakuja. Na wakati mmoja akinena, akiwa kwa barabara amesimama mahali, akasikia habari yako pastor, Bwana asifiwe. Naye unajua hiyo jina pastor ukisikia na ulikuwa wakati mmoja mwokovu, lazima uangalie nani huyo pastor. Yeye kuangalia pastor, yule mtu aliita mlevi nilikuwa pastor. Kashindwa haya. Amekuwa mwokovu na ni pastor. Kuangalia akamwangalia koti alikuwa amevaa. Haya, na kweli ni pastor. Longi ni pastor. Viatu ni pastor. Akasema Mungu wangu, ni kama wakati ule ulinena nami ilikuwa mpango wako ilikuwa ni tuwe hivi. Lakini kwa sababu nilidharau na wewe nikaingia katika umwili, si wakati huu nimewacha nyumba yako, mwenye kunioa tuwaje kutoka kwa nyumba yako, sisi zote ni kama wapotevu. Watu wa Mungu lazima tuige yale ya Mungu. Watu wa Mungu, ahadi za Mungu ni tofauti na zetu. Tunaweza kuwa tunaita huyu mtu ni mlevi leo, kesho atakuwa mtumishi wa Mungu. Tunaweza kuwa kwamba tunasema huyu mtu hana mipango, lakini ndani ya Mungu kuna mipango amemwekea. Yetu ni kusikiliza Mungu. Kama tunaona kama tunatasuza yale amesema, tumrudie, tumuulize Mungu, kweli ni wewe unasema hivi? Kama ni wewe nifuate yako. Kama si wewe niwache. Lakini umwili wetu unafanyanga mara mingi tunawachanga yale ya Mungu tunaingia ulimwengu. Na ya ulimwengu tukishaingia tutalia. Tumalize hiyo kitu hiyo haraka haraka. Anzia 13.
Na atĩrĩrĩ, akinya kuo, Eli agĩkorwo nĩ gũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake mũkĩra-inĩ wa njĩra, acũthĩrĩirie njĩra, nĩgũkorwo ngoro yake nĩyainainaga nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa Ngai. Na rĩrĩa mũndũ ũcio aakinyire itũũra-inĩ thĩinĩ akĩheana ũhoro ũcio-rĩ, andũ othe a itũũra rĩu magĩgĩkanyũrũrũka. Na rĩrĩa Eli aiguire inegene rĩa mũkayũrũrũko ũcio, akĩũria atĩrĩ, gĩtũmi kĩa inegene rĩu rĩa ngũĩ ĩyo nĩ kĩĩ? Nake mũndũ ũcio akĩhiũhahiũha agĩkinya harĩ Eli, akĩmũhe ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Eli aakinyĩtie mĩaka 98 gũkũra, na maitho make nĩmorĩte ndonaga. Mũndũ ũcio agĩkĩĩra Eli atĩrĩ, nĩ niĩ mũndũ ũrĩa uumĩte mbũtũ-inĩ ya ita, na nĩ kũũra njũrĩte ũmũthĩ ndoima mbũtũ-inĩ ĩyo ya ita. Nake agĩkĩmũũria atĩrĩ, gũgĩkinyĩrĩre atĩa mũrũ wakwa? Nake ũcio warehete ũhoro agĩcokia akiuga atĩrĩ, Isiraeli nĩmorĩire Afilisti, na nĩkũũraganĩtwo mũno thĩinĩ wa andũ aitũ, na ariũ aku erĩ Hofini na Finehasi nĩmakuĩte, na ithandũkũ rĩa Jehova nĩ itahe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa agwetire ithandũkũ rĩa Ngai, Eli akĩgwa na ngara na mwena-inĩ wa kĩhingo oimĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩu aikarĩire, Nayo ngingo yake ĩkiunĩka agĩkua, nĩ ũndũ aarĩ mũkũrũ na akaritũha. Nake atiirĩrĩire Aisiraeli mĩaka 40. Ningĩ mũka wa Finehasi mũrũwe aarĩ mũritũ na atigairie hanini ohoke. Nake rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio atĩ ithandũkũ rĩa Ngai nĩrĩtahĩtwo na atĩ iciciarawe na mũthuriwe nĩmakuĩte, akĩinamĩrĩra akĩohoka, nĩgũkorwo nĩagwatirwo nĩ ruo rwa kũrũmwo. Na rĩrĩa aikarĩte ta egũkua-rĩ, atumia erĩ marũngiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, sorry. Atumia arĩa marũngiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, no ũndũ ũgũciara kahĩĩ. No rĩrĩ, ndaigana gũcokia ũndũ kana akĩrũmbũiya ũhoro ũcio. Nake agĩtua kaana kau.
Fika tu hapo, wacha ifike tu hapo. Juu ya masaa, tuende. Alipofika Eli alikuwa ameketi juu ya kiti chake kando ya barabara akiangalia kwa sababu moyo wake ulikuwa na hofu kwa ajili ya sanduku la Mungu. Mtu yule alipoingia mjini naye kueleza ni nini kilichokuwa kimetokea, mji wote ukalia. Eli akasikia kelele za kilio, naye akauliza, ni nini maana ya makelele haya? Yule mtu akafanya haraka kwenda kwa Eli. Wakati huu Eli alikuwa na miaka 98, nayo macho yake yalikuwa yamepofuka na hakuweza kuona. Akamwambia Eli, mimi nimetoka vitani, sasa hivi nimekimbia kutoka huko leo hii. Eli alimuuliza, je, mwanangu, ni nani ametokea? Je, akamuuliza, je, mwanangu, ni nini kimetokea huko? Yule mtu aliyeleta habari akamjibu, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, nalo jeshi limepata hasara kubwa. Pia wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa na sanduku la Mungu limetekwa. Tunaona hata baada ya hii mambo yote hasara imeanza kuingia. Tunaweza kuwa hatuendi na njia za Mungu, lakini kuna wakati Mungu inakuwa kwamba hawezi kuachilia tena. Kuna wakati tunatoka kwa wema wa Mungu, lakini bado tunasema bado hawako, bado sisi bado tuko sawa, mambo yetu yanaenda mzuri. Lakini kuna jambo inaweza fika mahali tuseme kama vile nasemaga, kikombe yako kifurike na ule ubaya unatenda maovu, wakati inakuja inakumaliza wewe mwenyewe. Tumeona wana wa mtumishi wameuawa, sanduku la agano imechukuliwa. Na wakati huu kama ingekuwa kama hakukuwa na kilio kingine mbeleni hiyo ya Waisraeli kama hii wakati huu ilikuwa mbaya. Badala ya kuponya ya kupona, wao ni kama majeraha yao ilizidi zaidi. Ni vyema kama tunaweza kuwa hata kama tukitoka kwa wema wa Mungu tunamrudia haraka, ili kama kulikuwa na hasira, hiyo hasira inaondoka. Najua katika hali ya kwenda na Mungu si rahisi vile, sababu tunaona, tunasikia na tunawaza, lakini tuanze kila wakati tuwe tunamrudia Mungu kila siku. Tusiwache tukae siku mbili tatu ukisema hapana. Ni kama kwa sababu the more you stay bila kufuata Mungu, kutafuta Mungu wako, ndio unazidi kuwa mbali na yeye. Lakini ukiwa kila wakati unamtafuta, hata kama ulikuwa katika umetoka kwa wema wake, hakika atakurudia. Ili kama Israeli wangefahamu hayo, wangepatana nayo wamepatana nayo. Lakini sasa vifo ndio inakuwa mingi, lakini yule Mungu ni yule yule amekaa ndani, bado ako katika ako bado anangojea wamrudie. Lakini baada ya kufanya mambo yeye si mazuri, ameondokea. Mara alipopata sanduku la Mungu, imetoweka. Mara alipotaja sanduku la Mungu, Eli alianguka kutoka kwenye kiti chake kwa nyuma kando ya lango. Shingo yake ikavunjika, naye akafa, kwa kuwa alikuwa mzee tena mzito. Alikuwa ameongoza Israeli kwa miaka 40. Mkwewe mke wa Finehasi alikuwa Alikuwa mjamzito na karibu wakati wa kujifungua. Aliposikia habari kwamba sanduku la Mungu limetoweka limetekwa na kuwa baba mkwe wake wa mumewe wamekufa, akapata uchungu, naye akajifungua, lakini akazidiwa na uchungu. Alipokuwa akifa, wanawake waliokuwa wanaomhudumia wakamwambia, usikate tamaa, umemzaa mwana. Lakini hakujibu wala hakuweka maanani. Tunaona hasara vile inakujanga. Tukiwa ndani ya Mungu, hasara atatuondolea. Tukiwa ndani ya Mungu, vita atatushindania. Tukiwa ndani ya Mungu, uwezo wake utaonekana ndani yetu. Leo nataka kuacha watu na hii jambo. It's either tuwe kwa Mungu ama tuwe upande ile mwingine. It's either tuende na njia zake ama tutoke kwa njia zake. Hatuwezi kuwa tuko either, ni kama tuseme vile wanasemanga, hatuwezi kuwa vuguvugu. Kama ni Mungu ni Mungu. Kama si Mungu tumuondokee, ili apelekane na wale watu wako tayari kupelekana na yeye. Tumeona hii katika hali ya kwenda njia zio za Mungu. Eli mwenyewe ameaga, sanduku imetekwa, watoto wake wameuawa, Waisraeli wamekufa. Na katika hii jambo yote Mungu hana hasara. Wao wenyewe ukisoma soma zaidi utapata wao wenyewe ndio walirudia Mungu na Mungu akawarudia. Nasi kama kuna njia tulikuwa tumetoka za Mungu, tumrudie Mungu kabla hajaanza kutukasirikia, kabla uovu haijatupata. Turudie Mungu mapema, ili kama kuna jambo ilikuwa mbaya ndani yetu ama mbele zetu atuondolee. Kama kuna wasiku anasema tutapatana ABCD, awe ametuondolea. Tukikaa ndani ya Mungu, yale mazuri tutapatana naye. Tukitoka kama kando ya Mungu, yale maovu yote yatatupata. Adui zetu watakuwa wanadhihaki kusema kwamba ona wale watu wanamchanga Mungu vile walivyo. Kilio kwetu itasikika kwa watu wa mataifa. Kilio kwetu itasikika kwa wale watu kwa wajui Mungu. Kwao itakuwa shangwe na vigelegele. Watakuwa wanasema nilielewa hao watu hawaendi na Mungu. Wakati mambo imeharibika, kuna mambo mengi sana huwa inatolewa. Watu wengi wananena kuhusu yale mambo. Lakini wakati mambo tunafuata Mungu, wananyamazanga. Lakini wakati tumetoka katika wema wa Mungu, wakati mabaya inatupata, wanakuwa watu wa kushangilia. Wengine watuambia nasikitika na nyinyi, lakini hawako na sisi. Wanasema tuligojea hao ifanyike. Kwa hivyo tuwe kwa upande wa Mungu na mambo iendelee kuwa sawa. Tutafika hapo na hii neno ya kwamba itabadilisha sisi. Inibadilishe, iwabadilishe. Njia zetu tuanze kuweka kiwa laini. Matendo yetu kama kuna ya mahali tulikuwa tumetoka kwa wema wa Mungu, turudie Mungu. Akiwa kuna hali ilikuwa mbele zetu, tuwe kwanza tukiri dhambi na makosa, alafu tuulize kama kuna swali tutauliza, tuulize Mungu kama tuko ndani yake, na atatujibu. Na tuombe. Baba.